Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV. Kama hujawa mwanafamilia wa Uhondo Online TV, ni vyema uka subscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakufikishia. Ripoti kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Kesi ya Tundu Lissu yafutwa. Kesi ya jinai namba 208 2016 ya Jamhuri dhidi ya Tundu Lissu, Jabir Idrisa na wenzao wawili imefutwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam leo Jumatano Septemba 22, 2021. Kesi hiyo imefutwa na mkurugenzi wa mashtaka DPP chini ya kifungu cha 91(1) cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ambapo DPP ameieleza mahakama kuwa upande wa jamhuri hauna nia ya kuendelea na shauri hilo na sasa watuhumiwa wote wako huru. Mbali na Lissu, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ya jinai ni mhariri wa gazeti la Mawio Simon Mkina, Jabir Idrisa na mchapishaji wa kampuni ya Jamana Ismail Mehebo. Washtakiwa hao kwa pamoja walikabiliwa na mashtaka matano likiwemo la kuandika habari za uchochezi kinyume na sheria ya magazeti ya mwaka 2002, ikidaiwa kwamba Januari 12 hadi 14, 2016 jijini Dar es Salaam, washtakiwa Jabir, Mkina na Lissu waliandika na kuchapisha taarifa za uchochezi zenye kichwa cha habari kisemacho machafuko yaja Zanzibar. Katika shtaka la pili walidaiwa Januari 14, 2016 walichapisha habari hizo ili kuleta chuki kwa wananchi wa Zanzibar. Mshtakiwa Mehboob alidaiwa Januari 13, 2016 katika jengo la Jamana lililopo manispaa ya Ilala alichapisha gazeti la Mawio lililokuwa na taarifa za uchochezi. Mehboob pia alidaiwa kuwa alichapisha gazeti hilo bila ya kuwasilisha hati ya sheria ya kiapo kwa msajili wa magazeti. Sasa washtakiwa wote wapo huru. Hii ni Uhondo Online TV, endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.